Tumebahatika kuwa na wageni kutoka taasisi za elimu ya juu nchini Ufaransa. Wageni wetu ambao ni Profesa Jean-Luc na Profesa Jean-Marc wametokea taasisi inayoitwa Le Institut Agro ambayo iko kwenye mji wa Montpellier. Ni tunashabihiana sana upande wa taaluma kwa sababu wamejikita zaidi katika kutoa mafunzo upande wa kilimo cha kitropikali ambacho ni sisi tunafanana na sisi. Wamekuja hapa ili kuanzisha maongezi jinsi ambavyo tunaweza tukawa na mashirikiano katika maeneo mbalimbali. Kwa mazungumzo yetu, maeneo makubwa ambayo tumekubaliana kushirikiana ni pamoja na kubadilishana wanafunzi wetu, yani tunapokea wanafunzi kutoka Ufaransa na sisi tunapeleka wa kwetu kwenda Ufaransa. Lakini pia tumekubaliana kuanza programu ya mafunzo ya pamoja katika maeneo ambayo tunadhani kwamba ya kimkakati. Moja ya eneo ambalo tunadhani itasaidia sana katika uchumi wa nchi yetu ni katika kilimo cha zabibu, lakini pia na upande wa kutengeneza mvinyo, wine. Wao wameendelea sana, wana taasisi kubwa ambayo inahusika na sayansi za zabibu pamoja na kutengeneza wine. Lakini pia sehemu nyingine ambayo tunataka tushirikiane nao ni katika maeneo ya kuhakikisha kwamba tunaboresha mahusiano ya wanasayansi na wanataaluma na wabunifu kutoka nchi za Kifaransa na zile nchi za Kiingereza. Kwa ujumla ni kwamba tunategemea kwamba tutaendelea vizuri chini ya actually ya msaada wa ubalozi wa Ufaransa na nchi ya Ufaransa kwa ujumla.
Hello, my name is Jean-Luc Bosio. I come from France, from the south of France, Montpellier. I work in the Institut Agro as the head of International Relations Office. I came to visit Sokoine University and also other universities, invited by a project managed by Sahara Venture. And my colleague will explain this project. The name of the project is Innovacity Project.
Thank you. So my name is Trufina Matekele. I work for Sahara Ventures. I'm a project lead for Innovacity Project. Innovacity Project is a project funded by the French Embassy in Tanzania, supporting three universities, Sokoine University of Agriculture, Nelson Mandela, and the University of Iringa in creating enabling environment for innovation and entrepreneurship. In this project, we are partnering with two institutions in France. One is Institut Agro, and today we are to have an honor to host them here at Sokoine University of Agriculture to exchange the best practices in this regard, innovation and entrepreneurship. And here we are at the SUA lab, where we have been able to see a number of prototypes that are being done by students.